Basi na Mwananchi, habari kubwa inasema kishindo bungeni ni pale ripoti ya CAG itakapowasilishwa hii leo. Ni ile iliyokuwa ikiwang'oa vigogo enzi za utawala wa JK. Yaeleza hata hii imejaa madudu yaliyofanywa serikalini. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema TAKUKURU yachunguza mabilioni ya Kikwete. Habari kamili ukurasa wa 2. Bomba la mafuta Uganda kuingiza mabilioni nchini. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa kurasa za ndani, nikianza na ukurasa wa 2, wahariri kulivaa bunge urushwaji wa matangazo. Papa Wemba afariki dunia jukwaani, bomba la mafuta Uganda kuingiza mabilioni nchini. Lakini pia kuna habari nyingine inasema TAKUKURU yachunguza mabilioni ya JK. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa habari, picha inaonyesha baadhi ya nyumba zikiwa zimezingirwa na maji katika kijiji cha Mabengwa wilayani Kilosa mkoani Morogoro kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Zaidi ya wakazi 350 wamehama makazi yao na kujihifadhi katika shule ya msingi Mabengwa. Habari kamili ukurasa wa 7, lakini katika picha kama unavyoweza kuona hapa. Nikiweka pembeni gazeti hili la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema CAG leo kuanika mafisadi bungeni. Maeneo yatakayotikisa udhibiti wa mapato na matumizi ya serikali, watumishi hewa maeneo mbalimbali nchini, waziri wa fedha na wizara, idara na mashirika ya umma, uendeshaji na usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii, mchwa wa fedha za halmashauri mbalimbali nchini, pamoja na taarifa ya kuongezeka kwa deni la taifa. Habari kamili utaipata ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema utetezi wa polisi sakata la Lugumi huu hapa. Bunge lataja hadidu za rejea za kamati ya watu 9 iliyoundwa kuchunguza suala hilo. Habari kamili utaipata ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe. Kuna habari nyingine hapa inasema Kubenea acharuka bajeti jijini Dar kupelekwa bungeni. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Na kwa upande wa kurasa za ndani, Kubenea acharuka bajeti jijini Dar na kupelekwa bungeni. Kasi ya kipindupindu Zanzibar yamtisha balozi Seif Idi. Bajeti ya waziri mkuu kupitishwa bila Ukawa. Mvua yakosesha makazi kaya 350 Kilosa. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Na habari picha inamuonyesha hapa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kama unavyoweza kumuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti la Nipashe, nachukua gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa inasema miundombinu yaipa dili Tanzania. Ni njia za reli na barabara zitakazotumiwa kwa ujenzi, uzoefu wa mabomba ya kusafirisha mafuta na gesi. Kikao cha mpango kazi kufanyika Ijumaa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Polisi Dar kufumua mtandao wa uhalifu. Mbivu mbichi za ripoti ya CAG leo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Na kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema kigogo mbaroni kwa kuhifadhi wahamiaji haramu nyumbani, bodi ya mikopo wanafunzi kuendeleza ushirikiano, wahariri walilia matangazo ya moja kwa moja ya bunge, na ataka wanaomkejeli Magufuli wachunguzwe. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha inamuonyesha hapa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo akionyesha wanahabari mpango wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka nchini Uganda hadi jijini Tanga, Tanzania, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni gazeti hili la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema umaarufu si kigezo kuwa kiongozi CCM. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Milioni 534 zatumika kulipa watumishi hewa Pwani. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Mvua yasababisha maafa Moshi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Na kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema mkurugenzi Kyela anusurika kufa.
Masauni ahimiza usafi wa mazingira. Mzee Ruksa ataka dini ukabila visitumike kuwagawa wananchi. Na kuna habari nyingine inasema mkuu wa makazi ya wasiojiweza asimamishwa kazi. Kwa undani wa habari hizi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Na habari picha inaonyesha wananchi wa Kyela wakilinasua gari la mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Clement Kasongo lililozama ndani ya maji wakati likiwa katika msafara wa mbunge wa jimbo hilo, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Uhuru, gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, kuna habari inasema siri ya fichuka sakata la Lugumi, bunge bado la kuna kichwa. Habari inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Tumepambana mradi bomba la mafuta, asema Muhongo. Serikali yavunja sheria ya manunuzi. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inasema Dr. Shein kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Jukwaa la wahariri latoa tamko usiri wa bunge. CAG kuanika madudu serikali ya awamu ya 4. Habari hizi kwa undani zaidi basi tutazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Na nikiweka pembeni gazeti hili, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasema hoja kuwabana Ukawa yaibuka, wadaiwa kuvunja katiba kwa kususia bunge. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Wabunge kuichunguza Lugumi kwa makundi. Na habari nyingine inasema Muhongo afichua siri ya ushindi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Na kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inasema wahariri kupigania urushaji habari za bunge, kampuni ya Kilwater yalalamikia wananchi, kauli ya JPM kutofunua makaburi yaibua mjadala. Kwa undani wa habari hizi basi utapata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Na kwa upande wa habari, picha inaonyesha waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo akionyesha kwa wanahabari mpango wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka nchini Uganda hadi jijini Tanga, Tanzania, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Majira, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa inasema TAKUKURU wazuiwa kwenda masomoni, lengo ni kubana matumizi ya serikali, ya Magufuli. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Bunge la banwa, jukwaa la wahariri latishia kuchukua hatua kali. Habari kamili inapatikana pia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema wafanyakazi GHP wamwangukia JPM, wabunge kugomea bajeti ya TAMISEMI, Chadema daa ya mshukia Makonda. Na kuna habari nyingine inasema CAG kuwasilisha ripoti bungeni leo. Kwa habari kamili utazipata kurasa za ndani za gazeti hili. Na kwa upande wa habari, picha inaonyesha mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania TEF Teofila Makunga akitoa tamko la jukwaa hilo kuhusu serikali kuzuia kurusha matangazo ya bunge na kwa redio na televisheni binafsi, kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Tanzania Daima, gazeti la The Citizen ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza lina habari kubwa ambayo inasema orodha ya maombi ya TUCTA kwa Rais Magufuli, wameomba kuongezewa mshahara kufikia 750,000. Kwa undani wa habari hizi basi utajipatia nakala yako ya gazeti la The Citizen ambayo liko kwa lugha ya Kiingereza. Na kwa upande wa michezo sasa, naanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kubwa inasema rekodi Simba zaipasua Yanga, Mwalianzi arudi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine inasema Yanga ya wanasa wa Angola kiulaini, Azam yatangulia fainali FA, goma la Yanga lavunjika. Habari kamili utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti. Na kuna habari nyingine inasema mkwanja mezani, Depay nje, Neymar ndani, Arsenal ndio kama ulivyosikia. Kwa undani wa habari hizi basi utajipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Na kwa upande wa Mwananchi, upande wa michezo, kuna habari inayosema wa kimataifa wakutana fainali, TFF yakosolewa kuibeba mbao, Habari hizi utazipata basi katika kurasa za michezo za gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari picha inamuonyesha hapa daktari wa Yanga akimpa huduma ya kwanza mwamuzi msaidizi Charles Simon baada ya kupigwa jiwe na mshabiki wa Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Mwananchi, kwa upande wa gazeti la Nipashe upande wa michezo kuna habari inayosema mashabiki wavunja pambano la Yanga Coastal Union, wamjeruhi mwamuzi kwa jiwe kombe la shirikisho, Azam yatinga fainali. Habari nyingine inasema Mourinho in, LVG out, Manchester United, Bongo wamlilia Papa Wemba. Na habari nyingine inasema Arsenal ya kwama ugenini. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua upande wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Nikiweka gazeti la Nipashe pembeni, kwa upande wa Habari Leo upande wa michezo kuna habari inayosema Azam fainali, Yanga Papa Wemba afia jukwaani. Na kwa upande wa kurasa za ndani za michezo kuna habari inayosema bingwa baiskeli walilia usalama wao, Back to University ya Halotel ya Fana, Azam TV kuonesha live mashindano ya riadha. Ukitaka kupata undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Habari Leo. Na kwa upande wa gazeti la Uhuru upande wa michezo kuna habari inayosema Yanga Azam fainali kombe la shirikisho, Arsenal ya banwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Papa Wemba afariki dunia. Na kuna habari nyingine inasema Kareti wapewa mbinu za kutamba kimataifa, Azam Yanga fainali, Hilali apata shaba Mauritius. Kwa undani wa habari hizi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Uhuru. Nikiweka pembeni gazeti la Uhuru, gazeti la Jambo Leo upande wa michezo kuna habari inasema mwamuzi apigwa jiwe usoni achanika, mechi Yanga Coastal Union yavurugika, Azam yatinga fainali kwa matuta. Na kuna habari nyingine inasema Arsenal yarudi katika nafasi yake England. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya jamii. Na kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, upande wa michezo kuna habari inasema Azam watinga fainali FA kwa matuta, Yanga na Coastal yavunjika Mkwakwani, mkongwe Papa Wemba afariki dunia. Huu ni upande wa michezo wa gazeti hili la Majira. Na kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo kuna habari inasema vurugu nusu fainali kombe la shirikisho, Yanga Coastal Union lavunjika, mwamuzi apiga jiwe, Azam yatangulia fainali Shinyanga, Julio Hoi. Kwa undani wa habari hizi utazipata katika kurasa za michezo za gazeti hili la Tanzania Daima. Na kwa upande wa The Guardian, kwa upande wa The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, kuna habari inayosema Yanga Azam wakutana kombe la shirikisho. Na kwa upande wa Mwanasport, rekodi Simba zaipasua Yanga, Mwaliani arudi.